Ambaye pale Instagram nitamweka muda si mrefu, anatajwa kama ndio mzee mwenye bahati zaidi kwenye klabu ya Al Ahly. Huyu ni mzee ambaye ameanza kufanya kazi pale kama kit manager mwaka 1974. Ahly walikuwa hawajawahi hata kushiriki CAF Champions League wakati anaanza kazi. Miaka miwili baadaye wakashiriki mwaka 1976, wakatwaa ubingwa wao wa kwanza mwaka 1982, miaka 6 baadaye. Mpaka leo tunavyozungumza, mzee Harith pale klabuni katwaa mataji 12 ya CAF Champions League, katwaa mataji 33 ya ligi kuu ya Misri, katwaa mataji 19 ya Egyptian Super Cup, lakini pia ametoa mataji mengine jumla zaidi ya 50 ambayo ametoa akiwa na klabu ya Al Ahly. Ndiye mtu mwenye mafanikio zaidi ya kuvaa medali barani Afrika kuliko mtu yoyote. Sasa hivi tunavyozungumza, hata uwezo wake wa kunyanyua yale madaili na nini hawezi tena, sio hivyo. Lakini wachezaji wote wanamheshimu pengine kuliko hata baadhi ya viongozi wa klabu.
Imani yao imebebwa na kumhisi yeye ndio mwenye bahati ya wao kupata makombe.
Yes, sio hivyo, tuna hata nani na kuna ile ulezi. Ni mzee ambaye amewalea vijana wengi sana. Imagine amemlea huyu rais wa sasa wa Al Ahly, Captain Mahmoud El Hatib Bibo, ambaye sasa hivi ana miaka zaidi ya 70 na amewalea kina Mohamed Abu Trika, Mohamed Barakati, Esam El Hadari, amelea kina Imad Motiab, amewalea kina Hassan Hafif, amewalea kina Hassan Mahmud, hawa kizazi cha kina Amr Warda ambao waliibuka na kina Mahmoud Trezeguet mwaka 2014 pamoja na kina Mohamed Hani, wote wamepita kwenye mikono yake. Na sasa hivi kizazi cha kina Mohamed Abdelminem, akina Emma Mashiru bado wanaendelea kupita, na kuna watoto wengine ambao wanatengenezwa. Kuna mtoto mmoja anaitwa Belal Atia, ndo huyo ambaye juzi Al Ahly wamekataa yeye asiende kujiunga na timu ya Getafe pale nchini Hispania. Ana miaka 16 tu. Lakini pia kuna mtoto mwingine anaitwa Mohamed Abdallah, kwa wale ambao wamekuwa wakitazama mechi za Ahly za hivi karibuni, ndo ameingia kuchukua nafasi ya Percy Muzitao upande wa kulia. Kila ukitazama Ahly ilipo kwenye mechi zote za lazima, mara nyingi utamuona mzee. Mara nyingi sana.
Yupo kwenye benchi.
Kila fainali ambayo Ahly wamecheza, mzee yupo. Iwe ni kusafiri iwe sio kusafiri, lazima yupo.
Sawa.
Na yeye ni lazima awepo kwenye benchi kwa sababu anatambulika kama kit manager. Lakini sasa hivi unaweza kukuta hata zile kazi za kit manager hazifanyi tena kwa sababu ya nguvu zimeisha. Lakini nikupe hii nani siri moja ambayo niliona wakati wanaelekea kwenye Cairo Derby. Mara nyingi wao wanazuia watu kuingia kwenye training. Hata mpiga picha haruhusiwi kuingia kwenye training siku za mwisho kuelekea kwenye Cairo Derby. Ila huwezi amini, mzee anaingia popote, muda wowote na wakati wowote.
Do, hatari.